Hello guys, Mary Gicheha here. I'm good. God is good. Amenifanyia mema na ninamshukuru. So guys, I'm here to talk about DANGADANGA MTAANI. It's our brother, and for me I love her too much, or I love his content. And jana nikidanga danga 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 hivi, I see like this lady call him himself Sir Stella akaleta askari Tom. And I know each and everyone knew Tom very well, guys. Najua mnamjua Tom kwa sababu kesi mingi tumeshuhudia ya Tom na haiendangi vizuri as what I know. So guys, I want to talk to my brother DANGADANGA. You are doing good boy, and what I know, you are the open. Huyu ni mwanaume wale ambao ni open. DANGADANGA. In other side, kunaweza kuwa na shida wakati uko na maadui na you are an open person. Ukiwa open person, siri mingi zako unatoa. Unaweza kuwa huna secret, ama kuna mambo ingine sio lazima utangaze kwa watu, kwa sababu unajua most of the people hawakutakii mema, na wewe uko hapo unajiaddress, unapeana kila kitu ya kwako. First of all, you give the enemy your plan, you give the enemy how to attack you. Unawapa njia mzuri sana ya kukuattack. Wewe unaweza ona kama you are doing a good job, but the other side kuna wale ambao hawakutakii mema. Unawapa the next move kukuattack. For example, our brother DANGADANGA wakati aliweka hidden camera, alikuja na social media akatangazia umati kuna hidden camera, na most of the comment walikuwa wanamwambia, no, why you say this, why you keep it your secret? When you put secret, it's your secret security. No anyone supposed to know if you have camera or if what do you do and why. Shh. That is your secret. But our brother hakunyamaza, akatangazia umati. Na ndivyo unaona akaweka hidden camera, akatangaza tena, akakuja akasema kama sio hidden camera imenisaidia, na akapost hiyo video. Stella si mjinga. Stella ako na wafuasi wake, wanaona, wanamwambia fanya hivi, fanya hivi, kuna hidden camera. Kwa hivyo ukienda kwa ile kuna hidden camera, withdraw hii video. Hiyo video wanasema ilitolewa, na hiyo ndio ilikuwa imebeba evidence. For now, huyu DANGADANGA aliletewa DCI Tom. May God help DANGADANGA, kwa sababu what I know, Tom sio DCI genuine. Tom sio mtu ambaye anaweza simama na ukweli. Tujiwekee secret, sio mambo zote tunakuja kwa media tunatangaza. Tutaumia guys, tutaumia. Give them for yourself. Look, DANGADANGA alikuwa anaandaa hii mambo ya Valentine sijui nini, sijui siku ya wapendanao, anatangazia umati. Kuna mtu sijui ataweka atapea gift, na anaona vile watu wanamuwinda. Kwani unaweza fikiria Stella anaweza furahia? Hata kama sio Wambui atapea zawadi. Atajaribu juu chini kwa hiyo hiyo amesema. Hiyo siku haitafika, hatapeana hiyo anataka. Kwa sababu Stella hataki kuumia. Kwa hivyo most of the war, DANGADANGA ni wewe unafanya sikupate. Hata kama mambo ya Wambui, ungejua you are in love with Wambui, do chini ya maji. Stella huyu angekuja kujua wakati mko pamoja na Wambui, Na ni ngumu kumtenganisha kwa sababu mtafight mkiwa nyinyi wote wawili. Hata akitumia ile uchawi yenye anatumia. Lakini unajiaddress. Unaona kama most of the is like a fun, but other side is totally mess. So kindly, let's keep, sio mambo yote tunatangazia watu. Sio mambo yote tunatangazia watu. Wacha tutangaze until it's successful. Sasa hiyo unaweza address. And you know why? Most of these content creators ni mambo mingi hawatuelezei. Wanatuelezea mambo zao wakati zimekuwa successful. Ni mambo mingi ile yale ambao wanajua inaweza wa hurt ama inaweza waletea shida, hawawezi wakaweka hapa. Ama ile wanataka kuchunguza zaidi, wanaenda chini ya maji. Lakini ukikuja kila kitu unatoa, unatoa. My dear, tutaumia. Kuna kakitu kengine nimekuja kulearn. Hizi content zenye wanafanya ama hizi episode wanafanya, unakuta zinasema mtu inaumia kama yule mtu wa Senior Dave, yule askari wa Senior Dave anamwambia hiyo usipost sijui. Hizo for me, zi download it, download those video, unaweza iweka kwa simu as a video, as a good, kuliko kuiweka pale. Alafu kwa sababu mtu hataki hiyo kitu ijulikane. Na unajua hiyo ni a good evidence. So kindly mimi nikikuwa nasema kwangu, unaweza i-download uiweke kama video. Mtu akikuja kukuletea shinda kama ama ile ya DANGADANGA ilifanyiwa deleted. Still uko na hiyo video. Umei-download. Umeitoa kwa link, haiko kwa link kwa sababu akienda pale aitoe kwa link. Na mimi niko na hiyo link, nikienda kwa hiyo link sitaipata. Nikienda kuifungua through link sitaipata. Lakini ukidownload ikuwe ni kama ka video na utumie watu wawili watatu, ako ka video kataremain kama evidence. According to me or according to my views. Kwa sababu hii kama aliposti pale kwa YouTube imekuja imeondolewa. Kwa hivyo imefagia kila kitu. So guys, wacheni tuombee huyu mwana kaka wetu. Mungu ampe ushindi na Mungu ampiganie all the hidden secret. Mungu akuje kuitoa, na wale ambao wanatumia mauganga na mauchawi, hata kama wewe sio wewe una nini, wale wote wanatumia uganga na uchawi kwa watu, siku zenyu zinakuja. Na hakuna siku mauchawi na mauganga na mailuminati zimeshawahi shinda nguvu za Mungu. Wale wanakosa, wanatia juhudi kuangamiza wengine kiuchawi na kiuganga, za zote mtakuwa chini ya miguu yetu. Hamutatupata na hamutatushida. Kuna yule mkuu ambaye tunategemea. Hata wewe mwenyewe unajua hiyo pumzi unapumua wewe mganga na wewe mchawi, hiyo pumzi sio mganga alikupa hiyo pumzi. Hiyo mafikira ya kutumia hiyo uchawi yako sio wewe ulijipa. Na mko na wakati mzuri wa kubadilika na muwe watu wazuri. La si hivyo mtakufa vibaya. Yaani mlisema hakuna kitu itaendelea kama si uganga. Hakuna watu watapata mafanikio kama si uganga. Mtu unazunguka kwa mtu uchi mchana usiku mchuta unazunguka ukitaka downfall ya huyo mtu. Wachawi na waganga ni nyinyi naongelesha. Wale wanatumia, hata wale wanaenda kwa waganga kutafuta mapenzi. Yaani mambo ni mbaya guys. Wachawi wako na kibarua. Mchawi wangu mimi ni Yesu. Mtu anaweka kukurukucha, sijui mende kwa grass, anatembea na cockroach. Mende unapanga macockroach, mtoto wangu, mtoto wa pili, mtoto bwana, dada. Is this, huh? May God help us.